Kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, wakasafiri hadi mwisho wa siku 40, wakarudi kwake Musa kutoka Kanaani, wakasema nchi ile ni hodari, wala hatutashinda. Walitumwa kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, wakasafiri hadi mwisho wa siku 40, wakarudi kwake Musa kutoka Kanaani, wakasema nchi ile ni hodari, wala hatutashinda. Changamoto yoyote unayopitia maishani, kumbuka yuko Mungu asiyeshindwa chochote. Umtumaini kwa moyo wote, hata kuaibisha. Changamoto yoyote unayopitia maishani, kumbuka yuko Mungu asiyeshindwa chochote. Umtumaini kwa moyo wote, hata kuaibisha. Lakini Yoshua naye Kalebu, roho njema ilionekana, walitambua uwezo wa Mungu uliokuwa kati yao, wakasema nchi ni nzuri, imejaa neema, uvuli wa Bwana uko juu yetu, tupandeni tutashinda. Lakini Yoshua naye Kalebu, roho njema ilionekana, walitambua uwezo wa Mungu uliokuwa kati yao, wakasema nchi ni nzuri, imejaa neema, uvuli wa Bwana uko juu yetu, tupandeni tutashinda. Changamoto yoyote unayopitia maishani, kumbuka yuko Mungu asiyeshindwa chochote. Umtumaini kwa moyo wote, hata kuaibisha. Changamoto yoyote unayopitia maishani, kumbuka yuko Mungu asiyeshindwa chochote. Umtumaini kwa moyo wote, hata kuaibisha. Ni kweli wana wa Anaki, Manefri, majitu makubwa, wenye uwezo wa kupiga vita, waliishi Kanaani. Lakini kwa Israeli Mungu alikuwa katikati yao,